Hatari sana. E bana, sisi tuko hapa na kama unavyojua Jumatano ni Jumatano ya Vina Mezani, na leo tunao washikaji zetu ambao kiukweli wametuletea vina.
Mezani.
Kuna jamaa anaitwa Moze B, alafu kuna mwamba anaitwa Shinok. E bana, kama kawa wakubwa.
Makawa.
Yeah, bwana kama kawa.
Haya, Moze B ndo nani?
Mimi hapa.
Moze B, mbona kama umepoa kweli we Moze? Ishushe kidogo hivi.
Sana.
Moze B unyama, alafu Shinok.
Hapo unyama. Yes. Unyama kabisa.
Yeah, nipo hapa.
Oh yeah, Moze unawakilisha wapi?
Mimi maskani nilikotokea kabisa nyumbani ni Tanga, ila kwa kibongo bongo hapa nawakilisha Kipawa.
Kipawa is in the building. Alafu pale
Yo, maandishi matatu hapa Temeke.
bana TMK si ndo hao hapa.
Woyo, ndio.
Yeah.
Bana sisi ndugu zetu bana, sisi hapa tunahitaji vina, burudani mwanzo mwisho, mpaka pale ambapo utaona vina vyako vimekupotea kichwani, ndipo ambapo sisi tuna sign out, au vipi bana?
Mm. Yeah. Oh yeah.
Lakini ukiona vina vyako bado vinakuridhisha kwamba wewe mimi ninavyo vya kutosha, tuletee jambo.
Mm.
No time to waste, no stories, au vipi bana?
Ni kweli.
Yes.
Hapa tunahitaji vitu. TJT Omia anajua nini cha kufanya. Na tunaanzia wapi bana? TMK au Kipawa? Momo.
TMK.
TMK.
Yeah.
Bana TMK uko sawa?
Yeah, I'm ready.
Okay. Biti si unaisikia vizuri?
Yeah. Okay.
Okay.
Yeah.
No, let's go.
Yeah. Skiza. Yeah. Laundi hii natoboa hata mbupu mkibana. Gemu nishesoma toka mwaka juzi na jana, tena nko serious wala sifosi madrama. Tundu liko wazi siogopi nafanya toka street mpaka mainstream, mdogo mdogo nachafua. Rappers wenu wana ukali mmewabandika na bandua tangu long time mpaka sasa uwezo haujakuwa, wapo wapo wana mbele la nyuma kakitumbua. Futa chati yote ya top 10 tuanze upya, so lazima ulete complain au taki luksa mistari yao yote dhaifu, waumizi kichwa wakiflow yo nyingi wanachana wanababaisha. Leo mbuzi kalamba chuma cha leli, Gigimani kalamba chuma cha chuma, kweli wakiflow yo nyingi kama amevuta mneli, kivumbi mzamiaji kazamiwa kwenye meli.
Hey.
He, utasema tu we bado hujasema, utasema tu we twende, utasema tu we bado hujasema, utasema tu we pata pesa ili tujue tabia yako kiundani. Nyuka pamba pendeza tuvimbie kitani, badili mwendo viwanja kila wiki batani, ukishafulia jua mkeo yuko lehani, mafanikio huleta chuki. Tulisha bang now kabla mafanikio, then wakatoka nduki. Mafanikio one time ni nuksi, tumia akili. Mafanikio kama chupi, thank God kwa baraka, leo na trend paka Kenya na kwenye listi wala haunisikii nikisemwa. Wakali wa drama mbona hamsikiki tena? Hakuna kiki ilobaki zaidi ya kuzaa na wema. Niko single na enjoy nikiwa ghetto, mwendo wa Bakari nondo mwa mnyeto, sikiza navyocheza na maneno ya instrumento, napotoka Temeke naiwakilishe keko. He, utasema tu we bado hujasema, utasema tu we he, utasema tu we bado hujasema, utasema tu we he, vitendo dhidi ya maneno, Shinoki kwenye maiki, navyotoa misemo ni funzo mbele ya laiki, niko imara humsala na mindo gaidi, unga msafara twende fresh, mbona baridi, hakuna kulose tena, street wape habari, uwa masnichi wote, haya mauaji ya Kimbali, kama popo na rappers wote ni washamba, kelele nyingi kutwa na jigamba, alafu wamalizi laundi na uangusha kama ndonga. Nimefika mwenye nyumba, nimekuja kudai ushuru, navojidai kama ngoma zinachezwa Ikulu. Game siku hizi imechange na ndikwa mitindo huru, ligi ngumu wezi pata namba, striker tukuyu niko deep sana kwenye level za mekina, lewacha niwafunjie wajue nilikuwa na heshima. I want Shinda utuzima, mshamba mmoja alinifanya nichukie media nzima, akili na nifanya niwe mkali kwa tungu, nikiwapo wanasikiza ili wapate mafunzo. He, usione leo navyoshine na mdundo, mishatoka Temeke mpaka Tandale kwa tumbo, haipingwi utawala itikeli hii sheria, siwezi kuferi humwaka nimekamia. Vipi mbona naenda sheli na ngamia, mama kiwa yeah.
Oh yeah. Come on, let's go, let's go. Moze B, Moze B, Moze B.
Yeah. Yeah,
Let's go, Moze B.
Mesha ishi maisha shida kwa simu za kugongea, baada ya simu yangu kubwa dirishani kubebewa nyumbani, mama anasema lini utarejea, na mtani sina lamani na siku zinasogea.
Let's go, let's go, Moze B. Let's go, let's.
Leta vina, leta vina, leta vina.
Nanyosha kidole juu na mtazama aliye juu, nasimama kwenye haki nikimwomba Mungu mkuu. Baadhi ya watu wanachukia wapendi kuona niko juu, ila Mungu ananipigania kila siku naiona nuru. Nifu umekuwa issue, ni mwamini nani pande zote duniani? Labda ni mwamini mzazi, marafiki na wapenzi wote niwaweke kwa pani. Niishi life kikatili tofauti unavyozani, siishi kifahari, so mtu kujidai, sitoki na mademu wakali, mi so mtu wa piskali. Maisha yangu naiendesha mwenyewe tu kama gari, mshikaji wangu ni pesa, mahusiano yangu wazazi, unaonijua nanijua, so nijua tanijua.
Let's go. Bana, wakati wa bwana Momo, tunasema tuko na mtu mbili.
Eh. Eh.
Kuna mwanetu mmoja pia naye ameingia.
Ingizo jipya.
Bwana, ametokea sabu huyu.
Oh yeah.
Unajua kwenye mpira kuna sabu.
Ndio.
Wewe umechoka mwanangu, huyo mwanetu huyu hapa.
Eh.
Anaitwa 26 Badi.
Mhm.
Badi, tuko poa.
Leo.
We good.
We good.
Good to go.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Hapa vina vipo.
Kama vyote.
Hebu kidogo.
Eh bwana.
Biti tunaisikia hiyo.
Yeah.
Si tunaondoka hapa kama mpirani tu, ukipata mpira.
Poa poa, anaanza na kikosi changu hivyo, twende.
Wewe kikosi utajua mwenyewe, twenzetu.
Eh. Si nimetokea sabu.
Umetokea sabu eh?
Twende.
Haya tuende.
Namba 1 natupia ngosha, kikaga golini mi uwaga na nikosha. Na namba 2 atacheza Konde Boy, anajua kuzuia we wala hani boy. Twende. Namba 3 sijui wa kumtupia, akicheza Lunya nafsi yangu itatulia we. Namba 4 Msaga Sumu acheze nani Namba 4 Msaga Sumu acheze, twende. Ukocha kazi ila ndo langu jukumu. Na namba 5 haina mfano. Twende. Namba 5 haina mfano, acheze Nyoshi ataweza pambano, akili nani Luka. Namba 6 soni wa kumpa na Juma Nature, akili naichekecha au walichoki watu wangapepeta, na jana nilivesha na siku nikakesha. 6 atazungusha Kingkiba, maana hili pengo yeye anaweza kuziba. Mavoko yo makini. Namba 7 nani atatupia madini? Poa atacheza Keyala. Namba 8 nitampanga Josemala. 9 atacheza Mbosokani. 10 nitampanga Leivani. 11 ndo kihoja, nimtupie nani ambaye atacheza kama soja? We kwanza ngoja mzee Yusufu asije akaleta vihoja. Profesa J ama nimpange Sugu, ila itapendeza kama kimpanga Dudu Baya. Chibu Dangote atatokea sabu kwenye kikosi changu, hawezi kuleta jawabu. Na kwenye bench namuona Marioo, natamani kumpa namba ila ataniletea so way. Meja Kunta naye amesusa, anamwambia Moni kwamba kocha anatuangusha. Lava lava majelui mabandu si masalo kwangu dafu wafui we. Loma nimemtoa kwa mkopo, Feluzi naye si alitaka poto. Labcha bado mtoto, mwache avue njumu ampatie mpoto. Kayumba si alikesha popo, Damian Sol atacheza makopo. Omidi Mpozi afanye mazoezi, Malifa toka Kibaha ndo kwanza yuko Mbezi. Na Bill Nass ana kadi nyekundu kwenye mechi ya leo, kocha Nice nina gundu. Yeah.
Hey.
Okay. Haya bwana.
Kia kikosi hicho.
Yeah.
Hicho kikosi umekisikia?
Oh yeah.
Haya bwana.
Tunarudi Temeke.
Mom.
Yeah, natamani kwenda ng'ambo, tatizo lugha, kichwa kina vitu vingi, tatizo muda, na sio kwamba sipendi madem, tatizo fuba, hata Yesu angepenetrate, tatizo Yuda, pesa inakuja na matatizo, ili tatizo, sipokuwa na matatizo kupata pesa ni tatizo, ukipata unajisahau, ndo mwanzo wa matatizo, ukichunguza sana usikute wewe mwenyewe tatizo.
TMK is in the building. Come on. Yeah.
Tatizo linakuja unaposhindwa kusovu, moyo umekumbatia dhambi, tatizo wokovu, na sio kwamba hatuwezi, tatizo ni uchovu, nchi na mali nyingi, tatizo uongozi ndo mbovu, mimba sio tatizo sister, ukitoa ni ujinga, tatizo linakuja kwa nini usex bila kinga? Laundi hii Yanga wako vizuri, tatizo Simba, usikute ugomvi wa Mondi na Konde, tatizo Kiba. Yeah. Okay.
Leta vina, leta vina, let's go, let's go.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunahama hapo. Twenzetu hapo. Kipawa.
Yeah,
Ehe. Come on.
sure, Mitaa imenifunza imefanya nijue mengi, wizi sio lamani mtani ukapata senti, bora tujitume, ukikosa Mungu atabless kuliko kwenda kuiba kafa kifo cha kishenzi. Muda sio rafiki na umri unakwenda mbele, kila siku stendi, kazi yetu kupiga debe, maisha yako rough, naishi kindege ndege, leo tunalala Ubungo, kesho tunalala Manzese, defender pande wetu tuipanda kadaladala, leo tunaipanda Mombasa, kesho tuipanda Mbagala. Askari wametupiga mpaka wenye wakasanda, mwisho akatupa na jina Sindo Gangsta kita. Asubuhi kunapokucha jua.
Bana, tushahama hapo, tushahama.
Yeah.
Tuko zetu pale, let's go.
Twende.
Ukipotea tu hapo
Natoka way back from twende. Toka way back, way back. Hey, natoka way back.
way back.
Natoka way back, way back. Twende. Natoka sikia. Natoka way back from Tanga paka sasa nipo kwenye map, kwenye chat now hawanigusi, spidi yangu kafilale wanikuti. Round table na maboss tuna side deal, Mlimani City full cash mina pay bill. We miguuni Air Jordan, shingoni na madini, kunyweni sana na bili nitalipa mimi. Of course Cape Town Fish Market ama strip way, niko zangu Dubai kila siku holiday. Yeah, wale madem lo akatandwa na shobo, kabla sijatoka swali kwa naleta nyodo, na sihitaji bodyguard na kinoni mina chuma, kwa takaye washo mbona leo nitamkuna. Mimi mtu kazi kama ndonga, dada zenu kamilango na wagonga. We twende.
Let's go.
Asikia akwanza sivai midosho kama janja Young D, ukinikuta elements niko zangu VIP, spandi dara dara hata huba na masnitch na salits kama Yuda. Ha, ni under 18 ila mindo king, dada zenu na winda ni bikini. We wanaobana mwaka huu watachia, wananiloga ili nije kufulia, na uambia no, kwa uwezo wa Mungu tendelea tu kugo, unashindana na rubani kwa muda kupangani what? Yeah, kwa muda kupangani. Yeah.
Tushahama hapo. Twenzetu TMK.
Yeah. Yeah. Skiza, flow na midondoko kibamba, piga makofi hapa, vina vinatungwa vinashushwa, wewe ogopi. Flow na midondoko kibamba, piga makofi hapa, vina vinatungwa vinashushwa, wewe ogopi.
Wewe uogopi?
Flow na midondoko kibamba, piga makofi hapa, vina vinatungwa vinashushwa.
Wewe uogopi?
Navyopenda rap kama ustazi na Qur'ani, sijakuja stop, nimeingia mazima kwenye fani, nimejipanga bab, sifanyi kiutani, niko long kabla jukse sijamwagwa na vimani, ama superstar na wazima, vina viko tight kidadili dan, sikia navyo rhymes juu ya beat, nitabaki one kote mitani, ngoma zina hiti, nshacheka roman shabavesha sanda leo mazishi, wakinona wanatetema, wanabaki kimya, wanashindwa kusema, wanarudia mistari ndo basi tena, hawana mwendo wa shaluzi, wanachechema.
We. Come on. Hey.
Staki plomela ukinipa kilo safi, mjitahidi kukunja, sina noma, I'm so happy.
Hey.
Wanajiuliza na flow ngapi, ziko nyingi kwenye kichwa, buftambo ta flow wapi? Flow na midondoko kibamba, piga makofi hapa, vina vinatungwa vinashushwa.
Come on. Wewe uogopi?
Flow na midondoko kibamba, piga makofi hapa, vina vinatungwa vinashushwa, wewe ogopi.
Wewe uogopi?
Flow na midondoko kibamba, piga makofi hapa, vina vinatungwa vinashushwa, wewe ogopi.
Wewe uogopi?
Flow na midondoko kibamba, piga makofi hapa, vina vinatungwa vina.
Wewe uogopi?
Alikuwa kosi kwenye top 10, squeeze na mikosi amesha lost na makoken kapotea, yamebaki machozi tu kwa Hosen, alipiga oni ila asaivi hatumuoni kapotea. Eyo nani namkumbuka nani?
Nani?
Yule nani na squeeze kapotea, alipata nafasi akazembea kaipotea, si yule mtoto Mbeya tayari kapotea, na huyu dogo msafi alipata kismati akatoka Wasafi, yuko wapi kapotea. Ulipo sipo unapostahili, usivimbe kichwa, ongeza juhudi, bidii, maarifa utapotea. Amini usiamini, amini kapotea. Baraka Amurapa Joselini kapotea. Dada wa majanga nimevurugwa kapotea. Vipi mwamba kaskazini, jo makini umepotea. Flow na midondoko kibamba, piga makofi hapa, vina vinatungwa vinashushwa, wewe ogopi.
Wewe uogopi?
Flow na midondoko kibamba, piga makofi hapa, vina vinatungwa vinashushwa. Leo naanza na verse fulani amazing, wamenipa kipaza na zipanga tenzi, watoto walisanda wakavua jezi, ni ligi ngumu kama hauna mikazo au chezi, navyo dondosha vesi mpaka feki wanadondoka, wakisikia wako nami kwenye bato wanaondoka, sina masiara nazidi kuwa nyoosha, MC uchwara ambao wanapotosha, fanya unachofanya ila baki jua misingi, usiwache watengwa fuka baki na mapimbi, furaha yetu so pesa, tutabaki kwenye ziki, sitokana watoto utabaki kuwa dingi, tabaki kuwa HRP HOP, cheki navyonata na mdundo namna hii kali P kutona hauli P, leo tuna kizima na MC dele huwa na kesha kuandika mistari ja akibless tutafika mbali kila tuwa dua maisha safari na hiluti ndefu nishajikaza kijemedali sina breki kwenye tuta usipojishika unakufa wenye roho nyepesi huko nyuma tayari washashuka mwanaume ndo naondoka na ndoto za kutoka sina traki wala ipi na ndoto za kichupa na ndoto za yeah.
Hey. Come on. Hey, come on, come on, come on.
Yeah.
Haya, walete, walete, tuko hapo. Tuko pale, tuko pale.
Yeah.
Hey, ha, kipawa, let's go.
Siku nipo club, nipo na mwanangu fulani, tukiwa tu ni joy na kushushia vinywaji. Mara ikapigwa simu kutokea mtaa wa kati, Chizi nikapokea jue kuna shida gani. Baada ya kuongea nikaona tujikatae, nikagana na mwanangu kila mtu aende kwake, maana masaa yalienda paka ikavuka mishari. Asa imefika time kila mtu aende kwake. Ile inatua home nikapokea simu moja, oya mwanangu Mozi, mambo vipi, uko poa? Mida nikuja kwako ila mwanangu ilikukosa, kwa hiyo hapa niko home na kuomba mara moja. Nikicheki sina kitu, mpande boda uwezekani, kabidi nipige plani za kupita shortcut. Nikavuka road ya kwanza nikatokea mtaa wa kati, ile navuka road ya pili kama zari la mitaa, nikakutana na mrembo mwenye pigo za kishua, mweupe katakata na marashi kunukia, kila kona akipita watu wanamsifia, weza mimi hadi safari yenyewe nikaiailisha. Basi nikamfuata ili nijue anapokaa, kamuuliza jina nani, akaniambia naitwa Laya. Sikuwa na namna, ikabidi mbebe minamba, kamwambia nitakucheki baada ya masaa kadhaa. Masaa yakapita, nikaanza kutuma text, mtoto akajibu fast, kanambia uko fresh. Tukazidi kuchati, akajaa kwenye reli, na mwisho akatuma text, kesho kutukane she. Show yake ikafika, sinkatoka mpaka sheli ile nafika bwana, kakutana na mwanajeshi. Da, kumbe huyu mtoto ni mtoto wa mwanajeshi, yani sijakaa hata sawa, nikaanza kusomewa kesi, sema mtoto wa mwanajeshi,
Mtoto mwanajeshi.
Mtoto mwanajeshi.
mtoto wa mwanajeshi,
Mtoto mwanajeshi.
Mtoto mwanajeshi.
sema mtoto wa mwanajeshi.
Mtoto mwanajeshi.
Mtoto mwanajeshi.
Sure.
Ah, tushahama tuko zetu pale.
Basi nikaanza.
Yeah, twende.
Let's go.
Okay, sikia, ndio ilikuwa Jumatatu mida saa 3 usiku, natoka nyumbani kisha natinga viatu. Aha, mdogo mdogo naingia kwa baba Tatu. Baada ya kufika pale nikakuta kundi la watu, wengine wanaingia, wengine wanatoka.
Come on. Let's go.
Nikauliza kuna nini, baba Tatu ametutoka. Na mara ghafla kuna sauti kafoka, mnalia nini? Embu nyamazeni, wote laleni chini, wanaume na mameni. Tukasikia mlali sasa ukitokea juu angani, yani puf, wote tukalala chini. Kuna mama akauliza kwani tumekosa nini? Na pale pale akapigwa chuma ya kichwa, yani damu nyingi ule mama zilimwagika. Watu walishangaa kwa sura hutowatambua kwa mavazi walovaa. Kulikuwa na giza, wakawasha zao taa, wakaanza kusema ni nini mnachoshangaa, mbona haya mambo ni ya kawaida. Hey, kweni na amani wala msiwe na shida, tutawaacha salama wala hatutowapiga, ila kuna binti tunamtafuta na tukimpata huyo tutokaa tutaondoka. Huyo binti babake ni huyo aliyekufa, anaitwa Tatu, nadhani wote mnamjua, na msipomtaja basi wote tawaua ua. Akashikwa wa kwanza akashindwa kujibu, Tatu akajitokeza bila kuona aibu, na kisha akasema mwacheni huyo kaka, mimi ndiye Tatu naye nitafuta. Kambiwa pita mbele, kisha kapiga magoti. Mimi nikatoa simu polisi na ripoti, ha, simu ikaita, na mara ghafla kuna sauti kanita, we kijana, hapo nini unafanya? Unampigia nani? Au unataka kutuchoma? Embu kwanza simama. Na kabla sijainuka kanichota na mtama na kuishia hapo, akasema tena simama, simama, yeah.
Mama.
Nikatii amri yake bila ya shuruti, japo nilikuwa na sila kwa alivyo nipiga buti. Baada ya kusimama akanikunja shati akanipeleka mbele, akasema piga magoti. Na pale pale akatoa simu mfukoni, kuna mtu akampigia, sikujua nampigia nani. Alivyomaliza akakata, kisha kaingia ndani. Baada ya muda mchache kuna gari likaingia, wale majambazi wote wakachafujwa wakatulia. Kuna mtu akashuka, wote wakamsalimia, lionekana nazo nguvu kwa mwili alivyojazia. We, kumbe ndo alikuwa bosi. Usoni alivaa maski, chini alivaa suti. Akaanza kuuliza huyo Tatu yuko wapi? Alivyonona mimi akasema huyo tumtaki, tunamtaka yule binti ndo mwenye mali na hati. Lekusikia vile mimi nikatoka nduki, hata sikufika mbali nikasikia mlio wa bunduki. Puf, nikabaki na taharuki, kajua yule binti tayari washamshuti. Lekugeuka nyuma nikamwona yule bosi akawa ananiita, ile kucheki tumbo nikaona damu zinamwagika, nishinda kukimbia maana nguvu zilinisha, kawa ananisogelea kunimalizia kichwa. Puu, pale pale nikasuka, kumbe nilikuwa kitandani bwana, nilikuwa naota.
Haya bwana, tunahamia hapo mwanetu hapo kidogo.
Yeah.
TMK tumalize, tufungie hii jambo TMK.
Okay. Yes, ulikuwa hujui. Yeah.
Leo utajua.
Okay.
Okay, let's go.
Yeah, skiza. Yeah.
Twende.
Yes, ulikuwa hujui, sasa nakupa info, unachotaka utapata na hapa ipo. Si ulikuwa hujui, sasa nakupa info, unachotaka utapata na marapa na wapa stress wanakoma, pose najua micholo, sikia navyo rhymes juu ya ngoma, kichwani ma vibe mingi nishachoma, stars za sio kipimbi kama Loma, ushasoma na unawatakasa misili ya sanitizer, kama isitoikacha hata kama itoleta faida, sina muda wa kuluzi nyema kuzi nachekesha na kesha studio mnashinda bar, leta waiter game Na siaji na bino nyamwezi mwingi na wanyosha na stokei kino na represent maandishi matatu nite shino maneno mengi ya nini ukitaka nitamwaga wino sikae kinyonge wanapoa na mafaita na saka tonge kwanza mi mwenyewe ni taita acha ngoma isonge ito boy ina wadhifa mjini usije na jembe shamba la bibi taifa wa watoto lwana tutisha na pofa makeup za dada zao soni cheki wanavyong'aa kipo midundo na felo nashindwa kutambaa na vosheni juu ya biti wanabaki kunishangaa.
Info. Na hapa ipo.
Sinaga story kama hauna story vunga don't worry striker magoli nafunga zilipo pesa hapo ndo nilipo mjuba we warm up na kusubiri na nakudunda wakifloa na mungunya kana kula buyu washafeli wanachofanya ni sawa na buyu aino tata niko fasta bila shaka na zuru kama una hofu kimbiza bawa lako kunguru walikuwa natupa hai wakitupigia maoni leo tupo meza moja tunachangia maoni usijifanye unioni kunipiga mimi lazima ulie mwenyewe unioni unisomi uliza watu mziki ushanilaza na njaa siku tatu ndo maana nina sila na wameza kama chatu haso nimehaso peku huwezi pata jibu ukiuliza kiatu tulikuwa hujui sasa nakupa info.
Come on. Hey. Aya. Bwana, nakupa info bwana, noma sana.
Huwezi pata jibu ukiuliza kiatu.
Noma sana bana.